Tunashukuru Mungu, usajili wote tumeshaukamilisha muda mrefu. La tunashukuru sana mashabiki wa Tanzania Prisons Tanzania nzima, wale wenye kutoa maoni, ushauri na namna gani ya kuwa na timu bora. Lakini vile vile tunashukuru wakuu wetu kwa kutupa sapoti kubwa kuhakikisha kwamba tunapata timu bora. Kwa mpaka napokuambia sasa hivi pre-season ya kwanza ambayo tulitegemea kufanyia Dar es Salaam tunakaribia kwenda kuimaliza, na pre-season ya pili kwenda kumalizia jijini Mbeya. Kwa mpaka sasa hivi tuko mazoezini, tumeendelea na mazoezi.
Kwa hiyo unavyozungumza na wewe katibu, hivi sasa chimbo lenu, yani mlikojichimbia, kambi yenu mlikoweka mpaka sasa ni wapi?
Sasa tunazungumza tuko mazoezini Kurasini, tuendelea na mazoezi kwa Dar es Salaam. Tunashukuru Mungu tangia tumefika tuweza kucheza mechi tatu, moja ya daraja la pili, nyingine ya daraja ya kwanza na ya tatu ya ligi kuu. Na tunategemea Ijumaa hii pia tupate mechi nyingine ya ligi kuu, alafu then tutapata nyingine tena ya ligi kuu tena. Then baada ya hapo basi wiki ijayo panapo majaliwa, siku ambayo tutaitangaza tutarejea Mbeya kwa ajili ya kuendelea na pre-season nyingine ya kumalizia kwa ajili ya kuanza ligi yetu.
Mwanzoni unavyoanza kuzungumza umeweka wazi kwamba mmeshamaliza usajili, mmeshafunga kabisa, hamhitaji kuongeza wachezaji wengine, lakini ukigusia zaidi swala la kambi kwamba yuko vizuri, lakini wanasema dalili ya mvua ni mawingu. Je, hawa wachezaji ambao umewasajili, kwa namna ambavyo unaona katibu, fedha mlizozitoa mnaziona zinafanya kazi? Wachezaji yani wanakopi mazingira haraka haraka kwa ajili ya kumpa tumbo joto mwalimu kuwa na kimuhemuhe cha ligi kuanza hata kesho.
Kwanza cha kushukuru ni kwamba timu iko buheri wa afya, na kile ambacho tulikuwa tumekitarajia kwa msimu huu 100%, 99.9% tunaona kwamba tunaenda kufanya kazi vizuri. Kwanza tulikuwa na matarajio matatu. Na tarajio la kwanza ilikuwa ni kupeleka ripoti ya mwalimu mapema na kuifanyia haraka uchambuzi tuweze kuwapata wachezaji waliohitajika kwa wakati. Hicho tulifanikiwa. Lakini cha pili ni kuanza pre-season mapema kabisa, na hicho cha pili tulifanikiwa kupata pre-season tarehe 7 kuondoka jijini Mbeya tarehe 8 tulianza. Na cha tatu tukifika pre-season tupate vile vitu vitatu ambavyo tulikuwa tumevipata tule, ambayo ya kwanza ilikuwa ni gym, ya pili ilikuwa ni bichi, ya tatu ilikuwa ni mechi za kirafiki za madaraja yote, na kikubwa pia tumeweza kukipata. Kwa hiyo naweza kushukuru kwamba vitu ambavyo tulikuwa tumelenga kwa ajili ya pre-season yetu 99% tumefanikiwa. Kikubwa ni ile kusubiri tu ligi kuu, ratiba inatoka lini, basi tuweze kujipanga kwa ajili ya kwanza sasa kwamba tunaanza na nani na tunaanzia wapi. Lakini kwa upande wetu da timu naweza kusema kwamba tumefanikiwa kwa asilimia kubwa sana. Kilichobaki ni mwalimu kuendeleza tu pale ambapo alikuwa ameanza, basi kuitengeneza zaidi timu kuunganika zaidi.
Kwa hiyo katibu, unachomaanisha ni kwamba wachezaji wanawashwa washwa, yani mazoezi yamekolea kweli kweli, wanahitaji ligi ianze hata leo, waanze kukichafua, kukiwasha kwa ajili ya kuipa matokeo mazuri timu yako ya Tanzania Prison.
Yeah, tupo tayari kwa ajili ya ligi. Tulisajili mapema na tulianza maandalizi mapema. Tupo tayari kwa ajili ya ligi, na faida ya kusema tupo tayari kwa ajili ya ligi ni kwamba tumeona mechi za kirafiki. Na uzuri wake mimi huwa mara nyingi timu inapokuwepo na mimi nakuwepo mazoezini, unaona muda mwingine, lakini kwenye mechi karibu mechi zote nimehudhuria. Kwa hiyo nimeona wachezaji wanaoanza na wanaanzia benchi, wote wakiingia watakuwa vizuri vile vile. Kwa hiyo imani kwamba mashabiki watembee kifua mbele kwamba tuna timu nzuri